Mimi naitwa Agustino Fulgence Ngamesha, ni msimamizi wa shule ya mpira wa miguu, kwa maana tunaita ni Fountain Gate Football School ambayo iliyoko Misungwi Mwanza, lakini vile pia tuko Dodoma pamoja na Morogoro.
Lengo na mazumuni ukiwa wewe kama msimamizi, kuna wengi ambao hawajui, wanatamani wawalete watoto wao katika mashule ili waweze kujifunza. Wewe sasa unawaambiaje au unawaeleza nini ili na wenyewe wazidi kuvutiwa waje katika mashule za kufundisha mpira?
Kwanza nataka niwaeleze wazazi au walezi, unajua vijana wengi ambao wenye talenti sio tu ya mpira wa miguu, hata talenti za michezo mingine, huwa wanaamini kwamba labda shule yaani hawapendi shule au shule haiwataki. Kwa hiyo utakuta kwamba kwa muda mrefu zaidi hawa wanajikita tu katika kuendeleza vipaji vyao, lakini kutopitia katika misingi mizuri ya shule. Sisi Fountain Gate tuliona hilo gap na tukasema kwamba tuje na kitu ambacho kinaitwa shule ya mpira wa miguu, ambayo sisi tunachukua vijana kuanzia miaka 14 mpaka miaka 23. Na lengo kubwa tunawapatia mafunzo ya kisasa ya mpira wa miguu, kwa maana nadharia pamoja na vitendo pamoja na stadi za maisha, kwa sababu tunamtengeneza kijana ambaye mwenye tija kwa taifa, kwa jamii na dunia kwa ujumla. Kwa hiyo tunampatia mafunzo hayo ya mpira wa miguu na stadi za maisha, ikiwemo ujasiriamali, ikiwemo masuala ya mauzo na masoko, masuala ya kisaikolojia, masuala ya tunasema ni football history, historia ya football. Yaani lazima afahamu kwamba huu mpira umeanzaje, mpira umeingiaje Tanzania, mpira umeingiaje Afrika, mpira umeingiaje dunia kwa ujumla. Lengo kwamba tutengeneze vijana au vijana ambao wenye vinasaba au kujua historia ya chimbuko kubwa kabisa kwamba kuna watu walitengeneza huu mpira wa miguu, kuna watu walitengeneza hii kada ambayo walikosea sehemu fulani na hao wafanye nini na mwisho wa siku wawe vizuri. Na lengo kubwa kwamba tunachokifanya sio tu basi kuwafundisha na kuwaleta, hapana. Lengo ni kwamba tukishawapatia hayo mafunzo ya kisasa tunawaunganisha na majukwaa mbalimbali ambayo hayo majukwaa yatawasaidia wao kuweza kufika mbali. Majukwaa hayo ikiwemo ya ndani pamoja na nje ya nchi. Na hii programu imeanza muda mrefu, imeanza toka 2019 na kuna mafanikio makubwa sana ambayo tumeyapata, ikiwemo vijana wetu wengi sana wameenea kwenye ligi mbalimbali, ikiwemo ligi za daraja la kwanza, daraja la pili pamoja na championship. Lakini vile vile pia kuna wachezaji ambao wachache wapo wanaocheza ligi kuu, ikiwemo kijana wetu mmoja anaitwa Hashimu ambaye msimu uliopita tulimpandisha kwenye timu yetu ya Singida Fountain Gate ambayo kwa sasa hivi inajulikana kama Fountain Gate FC ambayo inacheza NBC. Kwa hiyo huyo pia ni zao mojawapo la timu yetu. Lakini vile vile pia programu yetu imeendelea kunufaika kwa maana ya kuweza kuwatoa vijana wa kike pamoja na wa kiume katika ligi mbalimbali za nje ya nchi. Sasa hivi tuna vijana wako Marekani, tuna vijana wako Spain, tuna vijana wako Mali, na kuna milango mingi ambayo inaendelea kufunguka kuhakikisha kwamba hawa vijana ambao tunawapatia mafunzo basi wananufaika na kuleta tija kubwa kwa taifa na kuweza kuunganisha na hayo majukwaa yaliyomo ndani pamoja na nje ya nchi.
Okay, ni kuanzia umri wa miaka mingapi ambao mnawapokea pale nyinyi kama nyinyi?
Sisi tunachukua kuanzia miaka 14 mpaka miaka 23. Na naomba nieleweke, hii sio tu kwa ajili ya wavulana, hii pia ni kwa ajili ya wasichana. Tunasema kwa wavulana basi ilikuwa kuna mwamvuli ule wa YETS program kwa maana ya Youth Empowerment Through Soccer Program, lakini kwa wasichana kuna GATES kwa maana ya Girls Empowerment Through Soccer Program. Na ikumbuke kwamba hii imetokea tu jana, kwa maana ya timu yetu ya GATES program imeweza kuwa sio tu mabingwa, lakini tunasema ni mabingwa watarajiwa, lakini kwa hatua ambao wameingia fainali ya ligi daraja la kwanza ya wanawake, ambao kwa mantiki hiyo kwamba timu yetu ya GATES program imequalify kuingia kwenye Premier League ya wanawake kwa msimu ujao. Sasa umeweza kuona kwamba hawa vijana tunawapatia mafunzo, lakini vile pia tunaunganisha na majukwaa ya ndani pamoja na nje ya nchi, ikiwemo jukwaa hilo la ligi daraja la kwanza ambapo walianza ligi ya mkoa na kadhalika. Lakini vile vile pia kwa wavulana ambao tunawafanya sasa hivi kuna mashindano makubwa ambayo yanaendelea hapa jijini Dodoma ambayo tunaita ni mashindano ya Wisdom International Tournament, ambao sisi vijana wetu pia wa kiume tumeweza kuwaunganisha. Tumekuja na vijana takriban 81 kwa kwenye kategori tatu, kwa maana chini ya miaka 15, 17 na 20. Lengo ni kuwapatia fursa na wao kuweza kushiriki kwenye haya aina ya mashindano na kuwatengenezea confidence na kuhakikisha kwamba yale ambao walikuwa wanafundishwa kwa muda mrefu basi wanakuja kupractice na kuonekana na majukwaa tofauti tofauti, na tuna imani kwamba jukwaa hili linaweza kuwasaidia na kuwafikisha mbali zaidi.
Kuna imani ambayo ipo ni potofu kwamba mzazi anapoona mtoto wake anakuwa na kipaji cha design hiyo, unakuta hawezi kumleta na mwambia, anaamua kumwacha. Wewe kama wewe unamwambiaje mzazi wa design hiyo?
Kwanza nataka niwaambie moja ya kiwanda ambacho kinakuwa kwa kasi na ni kiwanda ambacho kinaleta manufaa kubwa kwa taifa na kwa familia ni mpira wa miguu. Sasa hivi kumbukwe, mpira wa miguu una fedha nyingi sana ndani yake. Yaani wachezaji wetu hawa wanaoshiriki NBC na ligi nyingine wanavuna hela nyingi zaidi na ambazo zinawasaidia jamii kwa ujumla. Kwa hiyo nataka niwaambie wazazi au walezi ambao wanaonitazama hapa kupitia Mkuti TV kwamba wahakikishe kwamba wanafungua milango wazi au dunia kwa vijana wao, kwa sababu hii ni fursa adhimu ambayo tunaamini kupitia talanta zao sio tu kwamba watanufaika wao, watanufaika pia na familia zao, koo zao pamoja na taifa kwa ujumla, ambapo tunategemea kwamba moja ya kitu ambacho kitaleta ustawi mkubwa wa kiuchumi na kijamii ni kupitia mpira wa miguu. Wazazi na walezi ambao mnaonitazama, wafungulieni dunia vijana wenu kuhakikisha kwamba mnawaleta Fountain Gate kwa maana wa kike na wa kiume, ili tuweze kuwalea na kuwaendeleza vipaji vyao na mwisho wa siku kuwaunganisha kwenye majukwaa ya ndani pamoja na nje ya nchi.
Vipi kuhusu swala la matawi yenu, mnapatikana maeneo gani au Tanzania hapa nchi ngapi?
Kwa sasa vijana wa kiume wanapatikana Misungwi, wilaya ya Misungwi, mkoani Mwanza. Lakini tunasema kuanzia mwezi wa 9 muhula ambao utakaofuata, basi tutarudisha programu yetu Dodoma pamoja na Morogoro. Lakini kwa Dodoma tutakuwa na bweni, yani kwa maana tutakuwa na kutwa, kwa maana watu watakuwa wanatokea nyumbani, watakuwa wanakuja kujifunza. Lakini vile vile pia kwa Morogoro itakuwa vivyo hivyo, kwa maana watu watakuwa wanatokea nyumbani, watakuja kujifunza. Lakini kwa Misungwi Mwanza, basi kuna huduma za kutwa pamoja na bweni. Lakini kwa wasichana kwa sasa hivi tumejikita Dodoma, kwa sababu ndo tunasema ndo kitovu cha Tanzania. Kwa hiyo tunawakaribisha wale wazazi, walezi kutoka mikoa mbalimbali, sio tu mikoa mbalimbali, hata nje ya nchi tunawakaribisha kuhakikisha kwamba basi wanaungana na sisi. Na ukitaka kuweza kuungana na sisi, basi unachagua moja tu la kuweza kufanya. Hakikisha kwamba unaendelea kufuatilia kurasa zetu za mitandao ya kijamii ikiwemo Fountain Gate Sports Academy pamoja na kurasa nyingine ikiwemo pia FGA Football School, lakini pamoja na namba ya simu ambayo nitakayoitaja sasa hivi, uhakikishe kwamba unatupigia kuweza kuulizia hizi program na mwisho wa siku kuweza kumleta kijana wako aidha wa kiume au wa kike kuhakikisha kwamba anaungana na shule yetu ya mpira wa miguu ambayo iko kwenye mwamvuli wa Fountain Gate Sports Academy. Namba ya simu ni 0689 55 89 04.
Rudia tena.
0689 55 89 04. Hakikisha kwamba unawasiliana na sisi na tutakuhudumia vizuri zaidi kuhakikisha kwamba basi milango ile ambayo au ndoto ya kijana wako au binti yako aliyokuwa akiota kwa muda mrefu basi inaweza kutimizwa na Fountain Gate Sports Academy.